Movich, uko vizuri?
Mambo vipi?
Hongera kwa ushindi.
Asante. Sasa hiyo ongera lako kwa Yanga hii ya Ramovic, hiyo ongera inaweza ikafika milioni kwa sababu tangia Ramovic amefika hajawahi kushinda goli 2, goli 3, goli 4, goli 4 tena, sasa hivi goli 5.
Mambo ni aje kwani? Inabidi nisemaje?
Tuko kwenye kodi ya goli 5 kama makolo.
Yaani kwamba zinapanda hivi.
Sasa Januari tunapindua mwaka. Januari kutafika kodi ya goli 7, goli 8. Umeona leo tumeshinda goli 5, lakini kocha Mjerumani kawaita baadhi ya wachezaji pale kawafokea. Kwa nini mnatumia nafasi vibaya? Mimi nataka goli 10 kwa sababu unajua Wajerumani ni watu ambao wanakuwa na roho mbaya sana. Nakumbuka katika World Cup Brazil alipigwa nyumbani kwake goli 7 na Mjerumani. Kwa hiyo Wajerumani wana ile wanasema winning spirit yao inakuwa ni high kweli kweli kushinda magoli mengi. Kitu ambacho sisi tuna enjoy na tunafurahi kwa sababu tumepita katika kipindi kibaya, lakini wanasema dhahabu ili ing'ae inapita kwenye moto. Sasa hivi sasa tushajipata. Ni pa pa. Yani 5 alafu tunapiga picha tunakuangalia nani anafuata.
Walikuwa wanasema Ramovic swala la muda tu, pengine hata Christmas asingefika.
Yeah. Asingefika na sasa hivi wachambuzi wamekuwa wachambaji. Sio kama unanielewa. Baadhi yao, sio wote, baadhi yao. Wapo ambao wanafanya kwa weledi wao. Siku zote kocha akiwa mgeni anahitaji muda. Yaani usianze tu kwa kocha huyu si inakuwaje. Lakini wameshindwa kujua kwamba Engineer Hersi ameleta balaa jipya mjini. Gamondi ameondoka, huyu alokuja na roho mbaya kuliko Gamondi. Yaani bora yule alokuwa kanywa kipala. Yaani huyu kwanza ana koti lake. Ogopa mtu jua kali kavaa koti kama lile. Yaani ogopa huyo mtu. Yaani unajua wazungu kwao kuna baridi. Lakini kaja kwenye joto mechi saa 10 lakini kapiga suti na kizibao chake. Afu bado anashangilia. Ogopa mtu kama huyo. Yaani anaonyesha kwamba timu yake inahitaji kushinda magoli mengi na ameisaidia timu yetu. Umeona sasa hivi wachezaji wanacheza kwa kiwango kikubwa. Clement Didier Mzize kwangu mimi ni the best striker in the world right now kwa sababu mimi Movich nikiwa na akili timamu, ukinipa Rashford na ukanipa na Mzize, mimi naondoka na Mzize kwa sababu Mzize anafunga kushoto, anafunga kulia, ana press, anafunga, ongeza na Garnacho sijui na Amadi yote ichanganya pale.
Bwana. Unatupa kule.
Nakwambiaje? Clement Mzize anaanza timu yoyote barani Ulaya kwa sababu anafunga magoli ambayo ni magumu, anafunga magoli ambayo ukiangalia sio tu Ulaya, hata hapa kuna wachezaji hawawezi. Yaani mechi iliyopita alifunga goli, lile goli nafikiri watu wanaofuatilia mpira Ulaya, alifunga Cole Palmer mechi na Everton. Kipa katoka kaipiga kindege ikaingia, akaifanya vile. Watu wakasema kabahatisha. Leo umeona imepigwa, kafanya pressing, kipa hayupo, kaiweka. Sasa mpira unaweza kuwa ni mwepesi ukiangalia magoli ya Mzize. Sasa yachukue, mpe ndugu yetu bwana Kibudi, ndio utajua kwa nini wachezaji wanalipwa milioni 40. Yaani unakuwa ni mzito kweli kweli, ananua maembe tu.
Kwamba afunge.
Unasikia sio kufunga, kufunga ni sanaa. Unafungaje? Lazima mchezaji awe mzuri. Ndio maana nikasema kwetu sisi umeona wachezaji wameendelea kuprove na kufanya vizuri. Lakini so far vipi kaka?
Sijakuona muda mrefu sana ndugu yangu.
Kwema.
Uko vizuri?
Safi.
Familia yangu basi, sijamuona muda sana. Huyu jua hajasafiri safari mbili, hajaenda Kongo, hajaenda Dodoma.
Na Dodoma, yes.
Nimemtumia message. Sikuoni, lakini akanieleza kidogo, ameoa, hajataka watu wajue.
Kumbe ameoa.
Unabisha?
Kaka.
Ameoa Movich, ameoa kimya kimya, sisi ndugu zake tunajua, amenitumia picha, akibisha na posti. Anatumia picha ameenda kwa bwana, ndoa njema, Mungu akujalie bwana.
Kaka na mgeni pale kaka. Unamaliza mimi eh?
Sio mbaya. Huyu upo na wewe?
Mgeni wangu.
Bwana huyu bwana hajaoa. Ni utani tu unajua eh.
Bwana kumbe alikuwa anakujali.
Aya, sasa kwa na mimi mwenyewe ndio nikampa kodi. Kwa hiyo kwetu sisi wana Yanga imekuwa ni furaha zaidi kwa sababu tunashinda magoli mengi na hii level tunaoenda nayo, hii level ambayo tunaenda nayo ikifika Januari, kuna timu tunakutana nazo watafika kwenye kodi ya goli 6 au goli 7. Yaani hapo Januari, kwa sababu Wajerumani kama nilivyokuambia wana moyo ambao ni mgumu. Yaani kila nafasi wanataka ufunge. Kila nafasi wanataka ufunge. Kitu ambacho sisi wana Yanga ndo furaha. Yaani kama yule Kolo ambaye anatuaibisha kwa sababu unaenda mkoani mwanaume wa da unashinda goli 1 ni aibu. Yaani sisi tumezoea unashinda goli 4, goli 5, ukirudi huku mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo yeye anaenda anashinda goli 1 kwetu sisi inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo niwapongeze mashabiki, tumemaliza mwaka vizuri. Support ambayo tulikuwa tunamsupport viongozi wetu mtandaoni, kuna midala mingi sana. Yaani mtu akilipiwa kodi, akipewa na gari, anatukana tu wachezaji.
Hebu kumpita na Pacome kwanza.
Yani kwangu mimi si tu Pacome. Wachezaji wote wataendelea kuprove. Yanga haikuwa na kikosi kibaya au akiwa na matokeo mabaya kwa sababu Level ya fitness ilikuwa ni chini. Umeona sasa hivi Pacome anakimbia kweli kweli. Maangalia magoli ambayo anafunga ni magoli ya move, yani anapigwa pasi inaenda pale, anakaa pale, anafunga huko anaanguka, ina maana alikuwa yuko katika speed. Kwa hiyo mwalimu Ramovic anaendelea kufanya marekebisho. Umeangalia Kibwana, mimi nadhani yao popote alipo atakuwa anajitafakari anarudi vipi kwenye kikosi, kwa sababu Kibwana amekuwa ni mchezaji mzuri zaidi. Ni yule Kibwana miaka ya nyuma ambao wana Yanga tulikuwa tunamzoea, anakaba, anakimbia, anapiga cross kwa wakati, ana kila sifa. Kwa hiyo na sisi kama Watanzania tuna furaha kwa sababu namba 4 namba 5 ni wazawa. Kwa hiyo tunatamani na hizi fullback zetu ziwe wazawa, alafu hizi pesa nyingine tuwekeze katika eneo la ushambuliaji au eneo la mwisho. Kwa hiyo inakuwa ni faida kwa ajili ya taifa. Kibwana mcheza vizuri, naamini Pacome Zouzoua man of the match ataendelea kuonyesha kile kitu ambacho wanayanga wengi wanakitamani kukiona. So far hii ndo Yanga ambayo imeanza na tutaendelea. Mpe salamu Mpenja.
Baraka mwamba wa Malile chuma.
Hizi game nataka Mpenja awe anazitangaza kwa sababu magoli ni mengi na sijui kama kashampatia nickname Ramovic. Bado tunatamani yani ule mzukake na ile sauti ya radi aweke mazingira mazuri.
Bado nadhani.
Yani tunatamani na Yanga hii aka mimi nimeipa ni Yanga ya upako. Yani sasa hivi hatulogeki. Hii ndio Yanga ya upako. Tulikuwa tunajiuliza tuna feli wapi? Wachezaji wanapigwa misumari. Kwa sasa hivi tumemshtakia Mungu. Ukitaka kuiroga Yanga twende kanisani. Haya, wewe na Mungu nani zaidi? Kwa hiyo wana Yanga wataenjoy na wataendelea kuenjoy. So far tuna mechi ngumu na TP Mazembe tarehe 4, Mungu akitujalia uzima.
Tarehe 4 Januari
Naamini kwa Yanga hii inayoenda hiki kikombe atakipata, na TP Mazembe ataenda kutoa salamu kwa wenzie kwamba jamani, yule jamaa alikuwa kalala tu, sasa hivi ameamka sasa. Yani unajua wanasema mtu mzima ni mtu mzima tu, akijikwaa anaangalia sehemu ambayo anaweza kujisafisha na kuendelea mbele. Kwa hiyo Yanga hii tunategemea, mimi naamini Yanga inaenda kucheza nusu finali, naamini Yanga anaenda kuwa bingwa kwenye ligi ya mabingwa na tunaenda kuutetea ubingwa wetu.
kwenye ligi ya mabingwa.
Yani lazima tuutetee lazima tuutetee ubingwa wetu, si kama unanielewa. Lazima tufanye vizuri kweli kweli. Na Yanga hii tunafanya mabadiliko, watu wanasema kocha hana uzoefu, uzoefu ataipata Yanga. Hata Gamondi hakuwa na uzoefu. Uzoefu pia ataenda kupata Yanga. Si kama unanielewa. Kwa mimi nadhani ni hayo ndugu yangu Latifa, sisi tuna raha.
Wameshaonekana nyota mbalimbali. Wanaonekana nyota wa klabu ya Young Africans.
Njoo.